Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Ripoti ya uchunguzi kuhusu polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji katika kaunti za Kisumu na Kisii imebaini kwamba jumla ya watu 24 waliuawa huku 41 wakipata majeraha katika maandamano. Shirika la Amnesty International pamoja na chama cha mawakili nchini LSK zinasema kwamba maafisa 11 wa usalama walitibiwa baada ya kujeruhiwa kwenye maandamano. Miili 11 ilipatikana katika vyumba vya kuhifadhia maiti mjini Kisumu, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ode Francis, chama cha mawakili LSK kimeahidi kutafuta haki kwa waathiriwa.
Baada ya ghasia za maandamano kushuhudiwa kati ya tarehe 20 Machi mwaka 2023 na Julai 21, idadi ya watu waliouawa sasa inadhihirika haswa katika kaunti ya Kisii na Kisumu. Kulingana na ripoti ya uchunguzi wa hivi karibuni kutoka shirika la Amnesty International pamoja na chama cha mawakili, takriban watu 24 waliuawa na 41 wakapata majeraha mabaya kufuatia makabiliano na idara ya polisi katika kaunti za Nyanza na Magharibi. Maafisa 11 wa polisi walitibiwa huku manusura 16 wakipona, miili 11 ikipatikana katika vyumba vya kuhifadhia maiti mjini Kisumu.
The Law Society met with the Chief Justice to also call for data on the number of children that were held in custody and that were arraigned in court, plus also all the data of all the victims that were presented to court, apart from the letter that we had also done to the IG.
Maeneo ya Kondele, Nyalenda pamoja na Nyamasaria yakiandikisha maafa mengi yaliyosababishwa na maafisa wa polisi.
We recorded over 30 testimonies over this mission, which was held between the 28th and 30th of July this year in Kisumu, Nyando, Kisumu Town, Nyando, Nyalenda, and Kisii Town. We also attempted to speak to all the duty bearers, but some declined or were unavailable to meet with the mission team.
Visa 107 vikiripotiwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, kati yao watu 47 wakitibiwa majeraha ya kupigwa risasi.
We had reports of the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital being tear gassed on one of the Maandamano days. We also received reports of ambulances being attacked, being stoned and vandalized. We had an ambulance driver that was dragged out of his ambulance and injured.
Chama cha LSK kimeapa kuhakikisha maafisa wote waliohusika katika operesheni ya maandamano wanajukumika kwa matendo ya amri zao kotini.
And some of the victims were picked from their homes by the police, especially within Nyamasaria area. And this includes the case of the minor that we saw that had up to 9 bullets lodged in his body.
Kufikia sasa, IPOA pamoja na idara ya polisi nchini haijatoa ripoti kamili ya maafisa waliojeruhiwa katika maandamano wala askari waliopoteza maisha yao. Ode Francis, KTN News, Nairobi.